Halo, kwa majina naitwa Masudi Omari Sebarua, jina la kupatia ugali inaitwa Kompoza. E bana, leo ningependa kuongelea kitu kikubwa kuhusu mambo ya siri siri. Haya mambo ya siri sio mambo mazuri. Sana sana napenda kuongelea kwenye upande wa production, napenda kuongelea kwenye upande wa wasanii, napenda kuongelea kwenye upande wa watu wa jamii. Inabidi tujifunze kupitia makosa ya watu wengine, sio tushadadie tu mambo. Kuna huyu bwana anaitwa Swi BALTASAR, alitembea na wanawake 400. Bwana huyu watu wengi wanashabikia tu ili sijui huyu jamaa vipi, si katembea nao, sijui hivi, lakini inatakiwa tupate somo ndani yake kuwa wanawake ni watu wa aina gani. Wanawake zetu ni watu ambao wa aina tofauti tofauti, kwa sababu tukizungumzia kama mwanamke katembea na BALTASAR afu ni mwanamke ambaye ana uhusiano mpaka na rais, ana uhusiano mpaka na waziri mkuu, ana uhusiano mpaka na watu mabosi wa huyo BALTASAR, ina maana ni jinsi gani mwanamke hariziki hata apewe kitu gani? Kwa sababu ingekuwa ni uchumi, kuna watu waliomzidi huyo BALTASAR uchumi, wana pesa kuliko yeye, wana muonekano kuliko yeye, wana labda pengine ushawishi mkubwa kuliko yeye. Kwa hiyo tunapoishi na wanawake tuishi kwa akili na pia tuache mambo ya siri. Unapokuwa faragha na mwanamke unafanya mambo yako, acha habari za kujirekodi, kwa sababu naamini kuna watu ambao wametembea na wanawake wengi kuliko hata huyo BALTASAR, lakini hawajajirekodi. Kwa hiyo rekodi huwezi jua, kuna leo na kesho. Unaweza ukajirekodi, siku imefikia mahali umekufa, simu yako inashikwa na watu wanaojua password yako, wanakuta mambo kibao, unajikuta unajitoa samani, watu wanakuja wanaanza kujieleza, ah, kumbe fulani alikuwa hivi, ana mambo haya na haya na haya. Wewe mwenyewe unaona kwa ulikuwa unaweka siri, lakini hakuna siri hapa duniani. Kwa hivyo tunapaswa katika simu zetu tuwe makini, tunapaswa katika mambo yetu tunayofanya tuwe makini. Sio kila unachokifanya unataka ujirekodi afu ni kitu kibaya. Rekodi mambo mazuri ambayo hata jamii ikiyaona inakuwa inajifunza, inafanya mambo mazuri, inajifunza kutoka kwako, sio wanajifunza vitu vibaya. Leo limemtokea BALTASAR, tulikuwa tunashadadia kuhusu P Diddy. P Diddy hakuna mtu kama P Diddy, si P Diddy kafanya hivi, P Diddy ni mtu hatari. Sasa leo P Diddy anaonekana kwa BALTASAR ni kama mtoto mdogo tu anayejifunza. Manake P Diddy yeye historia yake haijafika hata sidhani hata kama watu waliojitokeza wamefika hata 20. Lakini mwamba wamefika watu 400. Ni hatari. Kwa hivyo tunatakiwa tujifunze, sio kwa kusharadia tu kafanya hivi. Tujue kuna wake zetu na sisi, kuna watu wanaoenda kuomba kazi kwao, kuna watu ambao wanakutana nao ni mastaa, kuna watu ambao wamewazidi, kuna watu ambao wanakutana nao katika shughuli tofauti tofauti. Je, na wao kama kuna BALTASAR ambao hawarekodi na kuwaje? Tumejaribu kufuatilia mwenendo mzuri wa hawa watu, tujaribu kujifunza. Tukiona mwenzako kafanya hichi, wewe jifunze. Kuna vitu vingi sana vimejificha ambavyo vinajitokeza zaidi hata ya BALTASAR na P Diddy. Kwa hiyo ni hayo tu, asante.